Naam, assalamu alaikum Tanzania unayetazama kupitia Lokoma TV. Hii hapa ni dondoo za michezo. Tuko hapa tukigusa 1 2 3 katika michuano mbalimbali ya hapa barani Afrika, lakini pia tutapaa juu kule kunako bara la Europe. Tutaangalia zile ligi tano bora vile ambavyo zinaendelea, lakini pia michezo mbalimbali ambayo tutagusa, lakini kikubwa ni swala zima la usajili. Mimi ni William Nicholas, niko na mwenzangu Bin Yusuf, mchambuzi wetu wa zamu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipo. Mwenyezi Mungu amenipa afya njema. Leo tarehe 2, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingia mwaka mpya.
Yeah. Ndio.
Lakini unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama bin_yusuf23. Napatikana kama hivyo.
Okay. Huyo ndo atakuwa mchambuzi wetu tukijaribu kudodosa mawili matatu katika michezo. Lakini swala kubwa ni kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambayo yenyewe itasimama kwa takriban miezi miwili, siku 60 na ushehe hivi. Na nilijaribu kusema ni kwamba nikikutana na Bin Yusuf wakati tunafanya dondoo, tutajaribu kumshirikisha na msikilizaji ambaye anatazama ama na mtazamaji ambaye anatazama kupitia YouTube channel yetu ya Lokoma TV kwenye comment section hapo, atuambie hii ina tija kiasi gani, lakini inawaacha wachezaji wakiwa na ile fitness yao ambao walikuwa nayo, kwa sababu kusimama kwa takriban miezi miwili haimaanishi kwamba wachezaji hawatofanya mazoezi, lakini nafikiri experience ya kucheza mazoezi ni vitu viwili tofauti.
Tukirudi kwenye match fitness, kwanza kwa mwezi huu wa Januari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu zote mbili zitakuwa zina michezo ya kimataifa.
Yeah.
Michezo mitatu ya kimataifa ambayo Simba Sports Club atakuwa yupo ugenini siku ya Jumapili na Young Africans atakuwa yuko nyumbani siku ya Jumamosi.
Kwa maana ya Simba na Yanga.
So unaweza ukaona kuwa at least na game tatu ndani ya mwezi mmoja kidogo itakuwa iko fresh, lakini kumbuka kwamba ligi inarudi mwezi wa tatu. So itakuwa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. So cha kumuomba Mwenyezi Mungu, timu zote mbili ziweze kufanikiwa, ziweze kupita, kwa sababu zikifanikiwa kupita, inaweza ikaweka match fitness mwezi wa pili zinaweza games zikatokea za kimataifa zikatengenezwa, then watu wakaenda wakafanya yao maybe robo finali and just like that.
Unawalenga zaidi vigogo hawa Simba na Young African, lakini kwenye ligi kuna takriban 14 zingine timu kwa maana ya hazishiriki michuano ya kimataifa. Hauoni kama inaweza ikawa ni hasara kwao? Kwa hizi timu nyingine sawa, mbili zitacheza michuano ya kimataifa, lakini kwa hizi timu nyingine ambazo ziko huku chini.
Kwa hizi timu nyingine itakuwa ni hasara kwao kweli kama ulivyoongea, kwa sababu match fitness always kwa mchezaji inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu ile ukiwa unakaa benchi tu, for example naweza nikakutolea, ukiwa unakaa benchi tu ile na hupati games za mara kwa mara, siku ukija ukigewa mchezo lazima hauta perform vile ambavyo unatarajia mashabiki wengi watakavyo perform au wanavyokuwa na hamu jinsi ya wewe utakavyoenda kuperform.
Yeah.
So kikubwa zaidi itakuwa ni moja kati ya issue. Kama unakumbuka kipindi hichi Mapinduzi, kipindi ilivyokuwa kwa upande wa klabu, timu baadhi zilikuwa zikipata kama ahueni, walikuwa wanaenda kushiriki katika Mapinduzi, lakini tunaona sasa hivi Mapinduzi imehamia kwenye timu za taifa na sio timu za klabu tena.
Yeah. Yeah.
So baadhi ya wachezaji ndo wamechukuliwa. Kuna wachezaji kutoka Tabora wako Zanzibar Heroes, kuna wachezaji kutoka Fountain Gate wako Tanzania ya Zanzibar Heroes, Kilimanjaro Stars.
Zanzibar Heroes, wengine wako Kilimanjaro Stars. Yeah.
So unaweza ukaona kabisa kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao watakaopata match fitness. Unaona, lakini wachezaji wengine waliosalia ambao hawajaitwa itabidi wabaki na mazoezi ya klabu basi.
Na vilabu vyao.
Kwa hiyo hapo mechi labda klabu itumie akili ya ziada kama klabu iamue kutengeneza friend match. Unaona, at least game 3 per month unatengeneza friend match maybe unaweza wakachukua maybe Azam Sports Club akaamua kwenda kucheza na Singida Black Stars as a friend match.
Maybe. Yeah.
Oh, sio lazima kutengeneza friend match ya ndani tu, hata kama wanaona kwamba wana uwezo wa kwenda kutengeneza friend match na outsiders waliokuwa nje wa kimataifa, hata nchi za jirani Kenya, timu za nchi za Kenya, timu za ya Uganda, inaweza ikawatengeneza na inaweza ikawajenga kwa muda huu ambao ligi imesimama.
Naam, hiyo ni katika swala zima la kusimama kwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambapo vilabu 14 vyenyewe havishiriki michuano ya kimataifa ile ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Hivyo itakuwaje? Tuwekee hapo chini kwenye comment section tuambie kile ambacho kitatokea ama unafikiri kitakuwa kuelekea katika michuano hiyo ya ligi ambayo itarudi tarehe 1 mwezi wa 3. So ni takriban kama siku 60 hivi na ushee, ligi yetu itakuwa imesimama. Na kuna wachezaji wengine walikuwa wameshaanza kuclick, tunafahamu kama Young African wenyewe na msemo wao wagusa achia twende kwao. Msemaji wao anasema ilikuwa imefika 60%.
Yeah.
Hivyo itabidi irudi nyuma tena kwa sababu timu ikiwa imeshapata momentum alafu mkaja mkasimama kucheza labda mechi za ligi, lazima mimi nafikiri kuna kitu kinapungua.
Itabidi irudi nyuma.
Bin Yusuf, tukitoka hapo tuguse kidogo swala la tetesi za usajili, lakini pia sajili ambazo zimekamilika.
Yeah.
Kuna tetesi za usajili, tetesi kama hii ambayo inamhusu Aishi Salum Manula, inasemekana kwamba ni 85% tayari amemalizana na uongozi wa Wakamikate na matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Azam FC. Haijulikani kama ni kwa mkopo ama atakuwa anachukuliwa moja kwa moja, lakini inasemekana kwamba duru zinaarifu kwamba Azam inakaribia kabisa kuinasa saini ya golikipa wao wa zamani Aishi Salum Manula. Atawasaidia kwa namna gani?
Kwa namna nzuri atawasaidia kwa sababu kama unakumbuka Aishi Salum Kumradhi, Aishi Salum Manula hakuwa na match fitness ndani ya Simba Sports Club, lakini akapelekwa katika timu ya taifa na akaaminiwa.
Yeah. Yeah.
Na kuaminiwa alifanya some of the saves ambazo hata kwa mtu ukimwambia au mtu ambaye anajua sports ukimwambia bwana yule alikuwa hapati namba kwenye timu yake, lazima ashangae kwamba how anaweza kufanya vitu kama hivi.
Achezi, yeah.
So alikuwa ni moja kati ya goalkeeper mzuri, na mimi naweza nikasema ni moja kati ya wachezaji ambao waliochangia kuifanya timu ya taifa, timu ya Tanzania kuweza kufanikiwa kwenda kufuzu AFCON.
Kufika kufuzu michuano ya AFCON katika ile mechi yao dhidi ya Guinea.
Yeah, kwa sababu save zake pia imemsaidia. So Azam Sports Club watakuwa wamelenga sehemu nzuri, kwa sababu tumekuwa tukiona kuna baadhi ya makosa ya goalkeeper alokuwepo sasa hivi wa Azam anakuwa anafanya.
Ubora wake. Kama ile mechi na JKT.
So kama akiletewa mtu kama Aishi Salum Manula, sawa, yeye anaweza akaanza, alafu Aishi Salum Manula akawa anatokea zake bench, lakini ukiwa unamuona tu Aishi Salum Manula pale bench, na hakika hata Kamara ni kitu ambacho kinachomfanya yeye kinamuumiza akili zaidi aendelee kuwa na ubora, ni ule uwepo wa Aishi Salum Manula.
Yeah. Ni uwepo wa bench.
Kila akimtizama Aishi Salum Manula yuko bench pale, anajua hapa nikifanya masara anytime nafasi yangu anaichukua tena yule mwamba na anaenda kuifanya ya kwake.
Naam. Naam, tukiachana na taarifa hiyo, Azam FC ipo tayari wameanza mazungumzo binafsi na Simba kwa ajili ya usajili wa kiungo wao Faisal Salum kujiunga na vigogo hao wa mtaa wa Msimbazi Kariakoo. Faisal ni chaguo kabisa la coach Fadlu Mona na uongozi mzima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Azam wanakaribia kukubaliana na kuhusiana na dili hilo. Kuna duru zinaarifu pia kwamba Faisal Salum anahitajika mitaa ya Msimbazi.
Faisal Salum kuhitajika mitaa ya Msimbazi haikuanzia leo, haikuanzia jana.
Yeah.
Ni just like kama vile ilivyokuwa kwa Chama na Young Africans until mpaka wakafinalize kumpata Chama.
Yeah.
Ili take long time. Faisal Salum kwenda pale Simba Sports Club, Ahoua ana kibarua kinene.
Ikitokea Faisal anaenda.
Ikitokea Faisal Salum akafanikisha hilo dili, Ahoua ana kibarua kipevu, kwa sababu Faisal Salum ukimpa chance moja tu, ukimpa chance hii moja tu, ujijue kwamba lazima utataka kumpa chance ya pili, na ukimpa chance ya pili lazima utataka umpe chance ya tatu.
Yeah.
Na Faisal Salum yeye alisema kwamba kwa mitaa ya Kariakoo, I mean Jangwani plus na Msimbazi, yeye hana shida yoyote na timu yoyote.
Yeah.
So dili litakapokuja na litakuwa linamhitaji anaweza akaenda.
Yeah.
Japokuwa msemaji Hashim Ibwe wa Azam Sports Club, dirisha kubwa la 2023-2024 alikanusha swala la Faisal kwenda Simba Sports Club, lakini it means that inaonekana kwamba Simba wako very serious na wanamtaka kindakindaki.
Yeah. Simba ni kama wamekomalia. Yeah.
Na kwa upande fulani Faisal Salum akiweza kufanikiwa kwenda pale, Leonel Ateba anaweza akalishwa mipira mingi sana na anaweza akafunga kiasi ya kwamba ule msemo wa mitaani wa kusema kwamba ni mzee wa penati tu unaweza ukaisha hapo. So unaweza ukawa ni moja kati ya sajili nzuri na sajili bora kwa upande wangu mimi kwa Simba Sports Club, lakini kuna watu lazima vibarua kazini kwao kutakuwa kuna kazi.
Naam. Naam, na Simba wameweka ofa ya shilingi milioni 560 za Kitanzania ambazo sawa na dola kama 230,000 hivi kumsajili Faisal Salum Feitoto. Hivyo dili hii ikikamilika, nafikiri itakuwa ni karata nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tuangalie Yanga wanakaribia pia kuipata saini ya winga kutokea kule AS Vita, Jonathan Ikangalombo, umeona, ambaye tayari makubaliano binafsi yamekamilika kati yake na Young African, na kinachosubiriwa ni Yanga kumalizana na uongozi wa AS Vita Club.
Yeah.
Kama kila kitu kitaenda sawa, basi Jonathan Ikangalombo atawasili nchini Tanzania Ijumaa hili kujiunga na wananchi Young African. Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani?
Kwa upande wangu mimi Jonathan Ikangalombo, ukitaka kumjua Jonathan Ikangalombo, kama ulikuwa unamfuatilia Elie Mpanzu kipindi yuko AS Vita, basi Jonathan Ikangalombo lazima utakuwa unamjua.
Yeah.
Walikuwa ni pacha.
Ah, okay. Ni winga mmoja alikuwa upande mmoja, mwingine upande mmoja.
Yeah. Mmoja mwingine mmoja, zilikuwa ni pacha ambazo zilikuwa zikitegemeana na walikuwa wakishift sometimes na walikuwa wakiplay part nzuri sana.
Okay.
So kwa upande wa Young Africans, kama unaweza ukaangalia sajili zote zinazotokea AS Vita kwenda Young Africans zimekuwa zikiperform vizuri.
Yeah. Yeah.
Dijuma, tukimwongelea Dijuma, tukimwongelea Yani Kibangala, tukiongelea Tuisila Kisinda, tukiongelea Fiston Kalala Mayele ya Mukoko Tonombe, zote zilikuwa zikifanya vizuri yani, na zikiperform kwa hali ya juu.
Juma Shaban, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe. Yeah.
So Jonathan Ikangalombo kuja Tanzania na kumalizana kama watafikiana makubaliano, kwa sababu kutokana na vyanzo vyangu vinasema kwamba sasa hivi Young Africans washaweza kumalizana na mchezaji mwenyewe, so sasa hivi wapo na timu kutokana na Jonathan Ikangalombo ana mkataba, so sasa hivi maongezi yapo kwa timu yeah.
Na timu ya AS Vita Club. Kwa upande wa timu.
So kama akiweza kufanikiwa, kwa upande wangu mimi naona itakuwa ni moja kati ya wing ambayo itakuja pale katika kikosi cha Young Africans na anaweza akapick faster, tofauti na vile watu ambavyo watakavyotegemea.
Club ya Young Africa. Naam.
Moja ni moja kati ya wing bora sana kwa upande wangu mimi katika timu ya AS Vita.
Naam, kwa haraka haraka Ken Gold wameboresha kikosi chao na baadhi ya sajili ambazo tayari umezipata, waambie wananchi ambao wanatutazama.
Ya sajili ambazo zipo complete, kwa sababu sajili ikiwa ipo complete mimi sipendi kuiongelea sana.
Yeah.
Sajili ambazo zipo ikiwa tetesi mi kwangu mimi inakuwa is not good.
Tetesi.
Sajili ambazo zipo complete, Bernard Morrison kasaini mkataba wa miezi 6 akiwa na Ken Gold. So kwa upande wa Bernard Morrison, japokuwa walio wengi unajua mi ni mtu wa mtaani na kupita pita na kutizama mitazamo ya walio wengi kuhusiana na sajili zinazoendelea.
Yeah.
Walio wengi wamesema sana ule usajili na kusema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji ambaye
Drama.
anapenda sana jukwaa. Yani ni mtu anapenda sana lile jukwaa, watu wakiwa wanampraise vile, wanamnini ndio afanye show. Sijui umeelewa.
Yeah. Yeah.
Japokuwa niwakumbushe tu alivyoenda Simba Sports Club alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao alikuwa akicheza mpira mzuri sana, lakini hata alivyorudi alikuwa ni bora, ni moja kati ya mchezaji bora sana. Kwa upande wangu mimi anaweza akaongeza chachu, lakini sio Bernard Morrison tu. Inasemekana kwamba 80% mpaka sasa Chirwa tayari yuko complete.
Obrey Chola.
Yani bado kushusha saini, na yeye kasaini mkataba wa miezi 6.
Naam.
Kama atakuja kushusha wino wake itakuwa anasaini mkataba wa miezi 6. So Chirwa na yeye yuko njiani kuelekea Mbeya kwenda kusaini Ken Gold. Inaonekana Ken Gold washachoshwa na ule msemo wa kwamba ni wagawa utamu wa ligi. Naona wamechoshwa, na ukiachana na kuchoshwa inaonekana kwamba wapo serious sana kwenye hili dirisha dogo, tofauti na timu yoyote. Wameamua sasa wawekeze, wafungue akaunti ya benki, waamue kuwekeza kusudi wabaki katika timu yao.
Naam.
Kuna baadhi ya msemo pia walisema kwamba kuna kipindi zilipostiwa picha kwamba juu walikuwa wamevaa I remember ilikuwa juu Nike, chini Puma. Na kama sio chini Puma ni juu Nike. So kuna baadhi ya wachambuzi wakawa wanasema sishangai kwa timu kama ile kufungwa kutokana na jezi zao.
Yeah.
So unaweza ukaona sasa wameamua wawe serious zaidi, waonyeshe ule Ken Gold wao wa championship, kwa sababu Ken Gold ni moja kati ya timu ambayo mimi nilitegemea kwamba ikishapanda inaweza ikaleta chachu zaidi, lakini badala yake sasa hivi tunaona timu kama kina Fountain Gate, kina Mashujaa ambao ndo wamekuwa kina Tabora ndo wamekuwa yani wako high zaidi, yani ukikutana nao lazima ukae vizuri, lazima uwe serious.
Yeah. Timu tajiri. Wana shine. Na uliniambia sajili ya William Edgar pengine anaweza akatua kunako viunga vya Msimbazi kule.
Na issue ya William Edgar imekaa kimtego. William Edgar wapo kwenye maongezi. William Edgar yupo, kiufupi Fountain Gate yote ipo kwenye maongezi na Simba Sports Club, na chanzo changu kinaniambia kwamba endapo William Edgar ataingia pale Simba Sports Club, Valentino Mashaka anaweza akatolewa kwa mkopo.
Kunako klabu ya Fountain Gate au?
Haijawekwa wazi Valentino Mashaka atatolewa kwa mkopo kuelekea timu gani, lakini Valentino Mashaka ndo anaonekana kama ndo anayeenda kumpisha anaenda kumpisha William Edgar, japokuwa kama unakumbuka Valentino Mashaka wa Geita Gold alikuwa wa moto sana, kiasi kwamba Simba wavutiwa wakaamua wa kumchukua.
Kuwa mbuzi wa kafara. Alikuwa wa moto sana na wakamchota yule wanasema.
Sasa ndo ipo hivyo. So kama William Edgar ataweza kufanikiwa kuingia Simba Sports Club na kuweza kuongeza nguvu katika upande wa ushambuliaji, Valentino Mashaka anaweza akatoka akatolewa kwa mkopo.
Atatolewa kwa mkopo. Naam, kwa haraka haraka tukigusa Premier League, jana kulikuwa kuna mchezo mmoja Premier League ya pale Uingereza ambapo Brentford wenyewe walikuwa nyumbani wakikaribisha Arsenal na Arsenal wakaweza kupata ushindi wa goli 3-1. Hiyo ni katika ile ligi kuu ya pale nchini Uingereza ambapo tumeshuhudia Arsenal wakiendelea kutakata kwa kupata ushindi huo. Lakini leo pale Italia kutakuwa kuna ile Italy Super Cup. Huu ni mchezo mkubwa sana pale Italy, na kuna mtu mmoja Kiitaliano anasema lazima atapitia ile Via della Rosa, njia ya mateso ya kati ya Internazionale Milan ambao watakipiga dhidi ya Atalanta, na hii itakuwa ni pale nchini Italy katika ile Scudetto ya pale Italy ama ile ligi kuu ya pale Italy.
Njia ya mateso. Atalanta.
Na hiyo ni michezo mikubwa ambayo ndio imechezwa jana na siku hii ya leo Internazionale Milan wakiwa wenyewe wanashuka hebu tutoe mikeka kwa wana ambao wanatufuatilia hivi sasa. Super Cup, Inter Milan na Atalanta, tumalize kabisa hapo, muda wetu umetupa mkono.
Lakini pia umeisahau Valencia dhidi ya Real Madrid pale Spain kinawaka pia.
Yeah. Yeah, kinawaka sana leo.
So kwa upande wangu mimi, yani kama naamua kutoa mkeka
Tuanzie hapo La Liga.
tukianzia hapo La Liga, natoa both team to score, kwa sababu Real Madrid na Valencia ni game ngumu sana. Kwa hiyo magoli kwa pande zote mbili lazima yatapatikana. Yani
Kwa Bin Yusuf yeye anaweka, jamani, wajasiriamali wa kandarasi. Bana, mwana ameweka both team to score.
both team to score GG naeka kwa upande wa Madrid na Valencia.
GG.
Tukirudi pale kwa upande wa Atalanta na Inter Milan, kwa upande wangu mimi namuua mazima Inter Milan. Nafumba macho.
Unampa Atalanta.
Nampa Atalanta. Namuua mazima Inter Milan.
Bwana Bin Yusuf yeye anamuua Inter Milan mazima.
Nafumba macho.
So wanetu wa kubeti mkumbukeni mshikaji. Atalanta akishinda na kule kitoa GG wakutumie kasalio kidogo.
Lakini pia kwenye kafu kuna CR Belouizdad na Al Ahly.
Bonge la mechi hilo.
Bonge la mechi lakini
Mechi iliyopita Al Ahly alishinda nafikiri. Mechi iliyopita, na hii ni CAF Champions League nafikiri marudiano ambapo Young African wenyewe atashuka dimbani siku ya Jumamosi. Simba pia atashuka dimbani siku ya Jumaa. Nafikiri kesho tutakuwa na dondoo, tutakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza hizi mechi ambazo zitachezwa leo. Mimi ni okay, nafikiri tumemaliza au kuna la kuongezea?
Yeah, kwa upande wa mkeka wangu nataka nimalizie hiyo Belouizdad pamoja na Al Ahly hapo.
Okay. Yeah. Al Ahly ana shida bwana.
Nampa Al Ahly.
Al Ahly ana shida bwana.
Yeah, Al Ahly anashinda, nampa. Kwa hiyo nampa. Mimi mkeka wangu yani ndio ungesoma kwa timu hizo. Alafu TF5 tu.
Bwana, utamkumbuka huyu jamaa baadaye. Mimi ni William Nicholas, nilikuwa na
bin_Yusuf23.
bana, tufuate hivyo kwenye Instagram zetu. Mimi natumia its_snadi, lakini tufuate kwenye ile kubwa zaidi ya Lokoma TV kote Instagram, zamani Twitter, sasa hivi X, lakini pia Facebook hivyo hivyo kwa jina moja tu la Lokoma TV, bila kusahau kule Nchini TikTok.
Nchini.
Bye bye.